Ni Ijumaa tulivu kabisa tarehe 4 mwezi wa 9 2020. Basi nikukaribisha katika kurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema kocha wa Yanga aanza kulia na muda. Habari nyingine nasema Azam FC waahidi kutwaa ubingwa 2020 2021. Kocha Arsenal afungukia saini ya Aubameyang. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine kubwa katika gazeti nasema Simba Sports Club Yanga kazi ipo 2020 2021. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa nasema kocha Simba akunwa na Sarpong wa Yanga. Neymar akutwa na virusi vya corona. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Azam FC tunahitaji makombe tu 2020 2021. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema wachezaji wampasua kichwa kocha mpya Yanga. Mapinduzi abakiza wiki mbili. Na habari nyingine nasema Serena Murai wapamba vichwa vya habari. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Kwa haya yanayoendelea tutawaziba midomo uwanjani, wasema Simba. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Sven asema hesabu zangu sasa kwa Ihefu si Kagere. Agaukia mechi Jumapili akijivunia vipaji morali, huku akielezea mengine ni yapi hayo. Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Ramos amgeukia Messi abaki Barcelona. Hapo yupo Kagere na kocha wake Sven akisema wanatuzushia. Ni habari picha iliyopo katika gazeti hili la Nipashe Ijumaa tarehe 4 mwezi wa 9 2020. Yanga yamaliza kazi kwa Prisons. Hii ni habari katika gazeti hili la Nipashe. Na habari na gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari nyingine nasema Simba yatangaza hatari 2020 2021. Na habari nyingine nasema uzinduzi wa kampeni za Mwana FA usipime. Habari kamili katika ukurasa wa 21. 8 za fuzu, 8 bora soka la wanawake. Na habari nyingine nasema kambi ya Yanga Kimbiji usipime. Gazeti Mwananchi napambwa na habari kubwa nasema nyota 14 wa kuchunga VPL. Basi tutaweza kuwajua ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Tanzania Prisons yaionya Yanga isijiamini kwa usajili. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema Simba wasema waleteni. Hapa kuna Mazembe, kuna Vita Club, Al Ahly na Enyimba. Zote hizi unaona kwamba wao wana uwezo wa kupambana nazo. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yaanza na milioni 900 mezani. Habari nyingine nasema Tuisila Chama mtihani. Yanga Sports Club yamgeuza kipa mfungaji. Messi anabaki bwana. Haya, nataka kubaki tena Barcelona. Haya bwana. Ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inasema jamaa anabaki, baba yake Messi amaliza mchezo. Moja, mwaka ambao star huyo atabaki Barcelona kumalizia mkataba wake. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 5, United yapata mbinu ya kumchukua Jack Grealish. Gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba wala kiapo, watamba kuzifika kikatili timu watakazokutana nazo. Habari nyingine nasema ni yeye anayewaumiza vichwa Simba huyu hapa, King Kibadeni akiri. Azam wapiga mkwara mzito.
Messi aibua shangwe Arsenal. Na habari nyingine nasema Samatta ashushiwa mashine Aston Villa. Gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Kisinda Kalinyozi Full Mzuka Yanga, kocha Msebia ruksa kuanza kazi. Mwambusi asema tulieni, moto zaidi unakuja. Sven awa mkali Simba afungukia benchi la Meddie Kagere. Habari nyingine nasema Sarpong asema nitafunga mabao mengi Yanga. Lamine Moro achomolewa kikosini Yanga Sports Club. Na habari nyingine inasema jembe la anza vibaya Simba lipo chini ya uangalizi. Barcelona yasema Lionel Messi hauzwi, ogopa matapeli. Na katika upande wa burudani tunalo gazeti Ijumaa likipambwa na habari kubwa inasema kufuru ya pesa Nandy hapa, hivi ndivyo anavyozidi kuwakera watu. Na habari nyingine nasema siri ushindi mgombea urais 2020 yaanikwa, Shamsa anti damu itamwagika. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 4 mwezi wa 9 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.